Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Karibu sana kwenye The Trending ya J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali the best. Shout out to my producer Tony, kila kitu kinakuwa under control. Leo kwenye The Trending ya J&R Mtita TV inaenda kwa meneja wa WCB Wasafi na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamis Taletale maarufu kama Babu Tale. Ameeleza jinsi anavyomkumbuka mkewe ikiwa imetimia miaka miwili ya kifo chake. Shami alifariki Juni 28, 2020. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Babu Tale ameandika miaka miwili ya chozi la upendo. Leo tarehe 28 Juni 2022 natimiza miaka miwili pasi na uwepo wako Shami wangu. Moyo wangu umezungukwa na kumbukumbu za upendo zinaamsha maumivu ambayo siwezi kuyabadili na kuwa na furaha, lakini imani imejijenga kuwa Mola hakosei. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupumzisha mahala pema mke wangu kipenzi, rafiki na mshirika wangu wa maisha. Mimi nipo imara na nasimamia misingi ya kile tulichokipigania kwa pamoja, na mambo yanakwenda vizuri kwa uwezo wake Mungu. Dada Titi na kaka zake wote wako salama, na mimi bado moyo wangu umesimama juu ya kuamua kwenye mapenzi. Kwa kifupi, sina mpenzi mpaka leo. Najua unajua kuwa kwa hili gubu langu ndio kabisa naweza kurushiwa sufuria ya maharage. Naendelea kukulelea watoto wako vizuri na Mwenyezi Mungu anawabariki kwa upendo usiopimika. Endelea kupumzika kwa amani Mama Titi, upendo wako umenasa kila mjongeo wa moyo wangu. Ameandika Babu Tale kwenye Instagram yake ikiwa kumbukizi ya miaka miwili ya mke wake ambaye anaitwa Shami. Alifariki dunia ilikuwa ni Juni 28, 2020 na leo ameweza kumkumbuka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameposti video ambayo ameisindikiza na caption yenye waraka kama huo, ambayo hiyo video amekuwa akiiposti mara kwa mara kwenye ukurasa wake wa Instagram ikionyesha maumivu kwa kuondokewa na mke wake. Mara kadhaa amekuwa akiiposti na watu maarufu wakija kureact pale wakimpa pole, lakini pia wakisema ni kazi ya Mungu. Lakini Babu Tale imeonyeshwa imekuwa kama akiumia sana kutokana na hilo. Sisi tunampa pole na Mwenyezi Mungu aendelee kumfanyia wepesi, awe na moyo wenye utulivu na pia ailaze roho ya marehemu mahala pema panapostahili. Hii hapa ni The Trending ya J&R Mtita TV. Point ya msingi kupata habari zetu za burudani na michezo, fanya kugusa alama nyekundu hapo ya subscribe, lakini pia bofya na alama ya kengele uwe wa kwanza kupata notification ambazo zitakufanya uwe wa kwanza kupata habari zetu hapa J&R Mtita TV. On Instagram tunapatikana kama JR Mtita TV. Fanya kutufollow pia uweze kuona updates zetu za michezo na burudani, na tunapewa nguvu kubwa ya udhamini wa J&R Mtita Unisex Saloon ambazo zinapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, Buguruni Rozana mkabala na kituo cha polisi, Mikwambe Kigamboni, na pia unaweza kutufikia pale Temeke Sudan leo ukapata huduma bora kabisa, na pande za Kibada Kigamboni. Sasa tufollow kwenye Instagram kama JR Mtita Unisex Saloon ili uweze kupata zile huduma zetu bora kuziona kwenye mitandao ya kijamii na vile ambavyo tunazingatia afya na ubora wa mpendezo wako. Na tukizungumzia unisex tunazungumzia huduma zote za kike pamoja na za kiume zinapatikana pale. Sasa fika leo. Shout out to my producer Tony, kila kitu kipo under control mzee. Mimi ni Babu Ali the best.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.